Of course mechi ya Yanga na Singida ni mechi bora sana, ni mechi nzuri, ni mechi ambayo kila mtu anasubiri kuitazama kwa hamu, na kwa bahati nzuri pia hata mechi ya duru la kwanza pale Zanzibar walitupa mechi nzuri sana. Singida alipoteza kwa bao 1-0, lakini tuliona ushindani wa hali ya juu sana. Na this time around mechi inapigwa pale KMC Complex. Ni mechi nzuri kwa sababu ina vitu vingi ndani yake, ingawa moja ya vitu ambavyo vinaharibu ladha ya mechi ya Singida Black Stars na Yanga ni namna ambavyo Singida watu wengi wanaichukulia kama tawi la Yanga. Yaani ni timu ambayo ina mahusiano makubwa sana Young Africans, lakini pia mahusiano yao yameonekana kuwa na faida zaidi hata ndani ya uwanja, kitu ambacho kinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii by the way. Lakini ukitazama intensity ya mechi ya kwanza ambayo ilicheza pale Zanzibar na namna ambavyo Singida wanacheza siku hizi, kidogo pia unaona kuna namna tunaweza pia tukaenda kupata mechi nzuri sana. Achana masuala ya kuambiwa kwamba Singida ni tawi la Yanga au kitu kingine chochote ambacho kinazungumzwa kuhusu Singida na Young Africans. Tujikite zaidi kwenye mchezo wenyewe. Singida ni moja ya timu ambayo ina wachezaji wazuri sana. Ukiangalia sasa hivi kwenye kikosi chao Victorien Adebayor ameanza kucheza. Mwanzoni ule wakati wanakutana kwenye duru la kwanza alikuwa hayupo kwenye kikosi, lakini pia wameongeza wachezaji kama kina Serge Poku, ni wachezaji wazuri sana wenye uwezo mkubwa sana. Lakini Arthur Josephat Bada ni miongoni mwa viungo bora sana kwenye ligi yetu kwa hivi sasa. Ukimtazama mtu kama Emmanuel Kayeke ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye ni potential pia kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Lakini pia ukitazama kwenye kikosi chao ingizo jipya eneo la goalkeeping Amas Obasogie ambaye alianza mchezo uliopita dhidi ya JKT, nakumbuka alianza kwenye kikosi cha kwanza, alicheza vizuri vizuri sana by the way. Lakini pia ukitazama namna ambavyo safu yake ya ulinzi inacheza, kina Anthony Trabitra, Kennedy Juma captain, namna ambavyo anacheza, unaona ni timu ambayo imekamilika kwenye maeneo mengi. Of course Singida hawajawa na ile consistency kwa sababu ukiangalia michezo yao kadhaa iliyopita nyuma, ukiondoa mechi dhidi ya Simba ambao walipoteza, walikuja wakamfunga Ken Gold, wakaja pia wakapata sare na Kagera Sugar, wakaja wakafungwa na KMC, wakaja wakamfunga JKT Tanzania. Yani wamepata yale matokeo yote matatu, yani wanapoteza, wanashinda, wanasare, wanapoteza, wanashinda, wanasare. Matokeo ambayo pia hata Young Africans amewahi kuyapata. Kama unakumbuka kwenye duru la kwanza alipoteza mechi dhidi ya Tabora, alipoteza mechi dhidi ya Young Africans, lakini this time around kwenye duru la pili amepata sare kwenye mchezo mmoja, sare ambayo amepata kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania, JKT Tanzania ambaye amefungwa pia na Singida Black Stars. Kwa hiyo ukiangalia kwenye michezo mitano iliyopita kwa timu zote mbili, walau Yanga anakuwa na advantage kubwa zaidi kwa sababu amepata matokeo ambayo ni chanya zaidi, kwa maana matokeo ya ushindi, hajapoteza mchezo wowote kwenye michezo mitano iliyopita. Lakini pia hata ukiangalia matokeo pekee ambayo sio mazuri ambayo hayajafurahisha mashabiki na uongozi pengine wa klabu kwa ujumla ni matokeo ya sare ambayo walipata dhidi ya JKT. Lakini kwa asilimia kubwa amepata matokeo ambayo ni ya ushindi. Lakini kwa Singida kidogo amekuwa na matokeo ya kupanda na kushuka. Lakini hii ni mechi ambayo ni ngumu sana kwa sababu Singida wana wachezaji wazuri, wana uwezo wa kujipanga vizuri kwenda kwa surprise Yanga uwanjani, kwa sababu hata ukitazama Yanga sio timu ambayo inacheza vizuri sana. Yanga ni timu ambayo inacheza vizuri ukicheza open game, lakini ukiwa hauchezi open game unacheza kwa kujilinda zaidi, manake unatengeneza mazingira magumu kwa Young Africans kupata bao dhidi yako. Nitakukumbusha baadhi ya mechi ambazo Yanga amekutana na timu ambayo inazuia na wameshindwa kupata matokeo. Mechi ya Yanga dhidi ya MC Alger, mechi ya kimataifa ile, mechi ya Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman, mechi ya kwanza, kwa maana ya ile mechi ya kwanza kucheza Benjamin Mkapa. Kama unakumbuka mechi dhidi ya Coastal Union Arusha pale wakapata goli la offside, goli ambalo alifunga Jean Baleke kama utakumbuka. Lakini pia kuna mechi dhidi ya Simba, namna ambavyo pia walipata shida pia kuwafungua Simba kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo ukitazama kwa namna ambavyo Yanga wamekuwa wakicheza kwenye siku za hivi karibuni, wamekuwa na uwezo wa kufunga magoli mengi pale ambapo wanakutana na timu nyingi ambazo zinacheza sana open, lakini ukutana na timu ambazo zinazuia kidogo, Yanga imekuwa ngumu sana kupata matokeo ya ushindi. So far kwa kile ambacho wamekifanya kwenye siku za hivi karibuni, kidogo kinaleta mashaka kwamba kama Singida wataenda kuzuia zaidi, manake itawapa ugumu sana Young Africans kwenda kuwafungua, kitu ambacho kinaweza kuwa ni faida zaidi kwa Young Africans, kwa Singida, kwa maana kama Singida atakuwa anazuia zaidi itakuwa ni faida kwa Singida kwa sababu Yanga hataweza kuwafungua, lakini itakuwa ni mbaya kwa Yanga kwa sababu ili Yanga washinde inabidi mpinzani acheze open, na asipocheza open maanake hana uwezo wa kupata matokeo, kitu ambacho Kina uwezo kuwa ni athari kubwa kwa upande wao. Lakini pia ukiangalia Yanga ni timu ambayo ukishambulia kwenye mashambulizi ya kustukiza ni rahisi sana kupata bao, kwa sababu ukiangalia kwenye michezo 19 ambayo wamecheza mpaka hivi sasa wana clean sheet 8 peke yake. Maana yake wana michezo 11 ambayo wamecheza wakiwa wameruhusu magoli. Na maana kwenye michezo 19 clean sheet ni 8 tu. Kwa hiyo ni timu ambayo pia ukishambulia vizuri una uwezo wa kwenda kupata bao. Na of course ukitazama Singida Black Stars ni timu ambayo ina wachezaji wengi wazuri kwenye eneo la mbele. Jonathan Sowah ameingia kwenye kikosi, mechi zake mbili, ana mechi zake tatu, ana magoli yake mawili. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa na uwezo mzuri sana tangu ameanza kupata nafasi. Of course kwenye mechi dhidi ya KMC hakufunga kwa sababu wacheza wale, lakini unaona mechi dhidi ya JKT alifunga goli pekee la ushindi kwa Singida. Ni mtu ambaye kama ataanza kwenye eneo la ushambuliaji ana uwezo wa kwenda kuongeza kitu chanya, hasa ukiangalia makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya walinzi wa Young Africans yanaweza kumnufaisha zaidi Jonathan Sowah. Lakini pia hata kama Singida wataamua kwenda kucheza na washambuliaji wawili, bado kwao itakuwa na faida zaidi, kwa sababu ana mtu kama Elvis Rupia ambaye ana magoli 8. Maana yake ukimweka Rupia pamoja na Jonathan Sowah, aidha wapishane, mmoja aanze mwingine aje amalize kipindi cha pili, au wacheze wote kwa pamoja, maana yake bado una uhakika kuwa na washambuliaji ambao wana uwezo mzuri wa kukupa magoli dhidi ya Young Africans. Hiyo ni faida kubwa ambayo Singida wanayo. Lakini pia nyuma au pembeni ya viungo kwenye eneo la kiungo kwa upande wa Singida unawapo watu kama kina Emmanuel Kayeke, kina Asa Josephat Bada, lakini pia Maruf Shekei. Ni viungo wazuri na ni viungo ambao wana uwezo wa kucheza aina mbili za mpira, kwamba kama utaamua kuposesi mpira wana uwezo mzuri wa kuposesi, lakini pia kama utaamua kwenda kushambulia wana uwezo, utacheza labda kujilinda zaidi, watakuwa wana uwezo pia wa kujilinda vizuri, kiasi kwamba ukiamua ukashambulia kwenye counter attack wana uwezo wa kukupa pia faida. Kwa hiyo ukitazama pia Singida kwenye eneo la kiungo wana viungo wazuri ambao ni creative, wana uwezo wa kutengeneza nafasi, wana uwezo pia wa kufunga as well. Kwa hiyo ni eneo lingine ambalo limebeba silaha kubwa ambalo ni silaha kubwa kwa Singida kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Kwa upande wa Yanga ukiangalia kwa upande wa kwenye eneo la ushambuliaji, Clement Mzize ana magoli 9, anafuata Prince Dube ana magoli 8, lakini pia ukiangalia mtu kama Stephane Aziz Ki, Pacome pia ana magoli 8. Kwa hiyo wanao pia wana safu ya ushambuliaji ambao ni hatari, lakini uzuri ni kwamba anaenda kucheza dhidi ya timu ambayo ina safu nzuri ya ulinzi kwa maana ya Singida Black Stars. Kennedy Juma kwenye eneo la nyuma, lakini pia yuko mtu kama Anthony Trabitra. Ni wachezaji ambao wana uwezo mzuri sana so far, wana uwezo wa kulinda vizuri, lakini kwa performance ya Singida naamini kwamba wana uwezo mzuri wa kuizuia Young Africans, lakini pia hata namna ambavyo timu zote zimekuwa zikicheza, naamini tunaenda kushuhudia mechi nzuri sana, ingawa pia Young Africans hii harusi ya Aziz Ki inaweza kuwatoa kwenye njia na mwisho wa siku wakajikuta wanapoteza mchezo kimasiara masiara kama hawatakuwa makini kwenye maandalizi ya mchezo. So ni mechi nzuri, tusubiri kuona Singida atatupa kitu gani na Yanga atatupa kitu gani, lakini miongoni mwa mechi bora sana ambao tulishuhudia kwenye duru la kwanza, lakini pia kwa duru la pili tutaenda kushuhudia pia mechi ambayo naamini kwamba ni mechi bora. Kama Singida kweli ni tawi la Yanga, tutaenda kuona namna ambavyo wanaweza kwenda kuinufaisha Young Africans kwenye huo mchezo na Yanga kaenda kunufaika na alama tatu. Tutaenda kushuhudia, lakini kwangu naamini kwamba itakuwa miongoni mwa mechi bora sana ambazo tutakuwa tumezishuhudia kwa msimu huu.